Dr. Samia akachukua nchi baada ya kifo cha Dr. Magufuli. Kwa mujibu wa katiba inahesabika kama ni temu moja. Kaongoza nchi mpaka juzi 2025. Kijana mmoja asiyejitambua aliyekaa kwenye chumba cha kupangishwa, mtoto wa kiume analipiwa chumba, sio analipiwa na nani? Kazi yake anakuja kuhoji uhalali wa kuteuliwa kwa Samia. Lakini 2020 alikuwa kwenye kamati kuu ya CCM, alikuwa kwenye secretariat ya CCM. Wakati Magufuli anapita bila kupingwa hakuhoji. Leo anakuja kuhoji Samia akipita bila kupingwa. Kama alikuwa mwanaume si angekuwahi kujaza fomu? Na nani angempa urais wa nchi hii? Katika kosa ambalo CCM haifanyi ni kumleta mgombea urais ambaye rekodi yake haijathibitika kwamba anaweza kuongoza nchi hii. Ningekuwa na muda ningewaeleza. Nimeshiriki uchaguzi wa 95 wakati wa Mkapa, nimeshiriki uchaguzi wa Dr. Kikwete, nimeshiriki uchaguzi wa Dr. Magufuli. Kwa hiyo nina hakika na ninachokisema. Kwa vijana mlioko kwenye mitandao, mkimsikiliza huyo bwana mdogo, nataka niwaambieni, tafuteni kazi nyingine ya kufanya. Na bahati nzuri CCM haina mpango wa kupoteza. Sisi tunaendelea kuchanja mbuga, kuomba kura kwa ajili ya rais, kuomba kura kwa ajili ya wabunge, kuomba kura kwa ajili ya madiwani. Mbulu oye! Mbulu oye! Lakini la pili, niko Mbulu. Mbulu ni wilaya ambayo ikiamua imeamua. Mbulu sio mahali pa kufanyia majaribio. Wairaqw akisema hivi ni hivi. Tangu enzi ya Sarawat na Dodo, juzi mlipokengeuka mkaenda kwa Mustafa Akunai, rafiki yangu ile wa upinzani, mlipoonja sumu mkaona ni mbaya, mkarudi CCM. Tangu wakati huo mmebaki CCM, na CCM imewaletea chuma cha pua. Jembe la zamani makali ni yale yale kwa mradi Zakaria Isai. Sasa wewe mchukue Isai, mtu muungwana, rahimu, asiyejikweza, anayesimamia msimamo ulionyooka, alafu yeye ndiye anapeleka kilio chenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ana msimamo kwenye mambo ya msingi. Nataka niwaambieni siri moja ya Samia. Usimuone Samia na uso wa huruma na tabasamu tu hivyo. Ana tabasamu nzuri, moyo mweupe kwa wale wanaofanya mema. Lakini Samia Suluhu Hassan ukimuudhi kwenye mambo ya msingi ya nchi, nataka nikwambie ni zaidi ya nyeta iliyojeruhiwa. Na ili wanaume mjue, na vijana mnaopata dhamana ya Dr. Samia mjue, mama anavaa sura ya umama, lakini siku akiudhika ukimletea mchezo, angalia wale waliotaka kuchezea amani yetu juzi. Dr. Samia Suluhu Hassan alisimama kuonyesha msimamo kwenye mambo ya msingi. She is firm on issues of principle. Samia sio mtu wa kumchezea. Na ndio maana nawaambieni nchi iko salama kwa Samia. Nchi iko salama kwa Dr. Samia. Lakini ngoja niwaulize, kwani Samia anashindanishwa na nani? Chauma? Nyie mnamjua mgombea Chauma? Anayeenda kwa diwani? Sio ACT? Sio kitu gani kingine anaita nini? NRA? Hiyo Mbulu inajulikana? Wangapi mko na mimi kuhakikisha kwamba Samia Suluhu Hassan anashinda kwa kura za kishindo?